Asubuhi na mapema matembezi haya yakang'oa nanga rasmi kutoka uwanja wa Carnivore. Wazee kwa vijana, wasichana na kina mama, wote hawakuachwa nyuma. Takriban watu 16,000 wakijitokeza katika harakati ya kuwajulisha watu kuhusu ugonjwa wa kisukari na pia kuchangisha fedha za dawa. Kati ya walioshiriki matembezi haya ni Bansi Wanja mwenye umri wa miaka 14 ambaye sasa hali yake ya kuugua ugonjwa wa kisukari umekuwa jambo la kawaida tangu akiwa miaka 8. Mara nyingi hujidunga sindano wakati kiwango chake cha sukari mwilini kimeongezeka.
I'm suffering from diabetes type 1. First I was in hospital, then the next time I was at home, and I was too resistant to do it because I was afraid of syringes at that time. I was in hospital at the Gertrude's Muthaiga. At first I thought, okay, this is going to end, but when I came to realize, I saw it was a lifetime condition, so I came to cope with it later.
Bansi ni kifungua mimba wa Geoffrey aliyejaliwa watoto watatu. Hali yake imemfanya kushiriki matembezi haya kila mwaka tangu alipojua mwanawe alikuwa akiugua kisukari.
It was difficult to get the insulin because, as you know, it's expensive. And to control the sugars, you need a lot of money to buy the insulin, to buy the strips. So sometimes the glucometer falls, it breaks down, it's so expensive. So financially, it was straining.
It costs about 6,500 shillings a month to provide insulin for a child. And many, many families can't afford it. And so today, it's fantastic to see so many people turn out to support it, and particularly that we have so many children.
We have young people below 25 years who are developing type 2 diabetes. And so as a country, we have to be more proactive.
Matembezi haya yanajiri wakati ambapo nchi hii imekuwa ikirekodi visa vingi vya ugonjwa wa kisukari hususan kati ya watoto wenye umri wa miezi 4. Kulingana na ripoti ya International Diabetes Federation Atlas ya mwaka 2014, Kenya imerekodi takriban visa vipya 800,000 mwaka uliopita pekee. Madhumuni ya matembezi haya ni kukusanya shilingi milioni 25 tofauti na shilingi milioni 16 zilizokusanywa mwaka jana. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.